Na hii ni hatua ya tano na ileta kwako mara baada ya kumaliza kuitazama hatua ya nne.
No! Elizabeth! Elizabeth!
Elizabeth!
Diana!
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 Come on.
Elizabeth!
Njoo twende huku mke wangu. Elizabeth!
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 My daughter!
Binti yangu yuko wapi?
I heard my...
Basi imeshatosha.
Know that she's alive. I heard...
Najua binti yangu mimi ni mzima.
Diana!
Mrudishe Diana. Nisikilize.
Our daughter's dead, Diana.
Mtoto ashafariki Diana. Ameshakufa huyo.
That's not true.
Hiyo sio kweli. Anamwambia mtoto ameshakufa. Diana anasema sio kweli. Utaniwia radhi katika upande wa sauti. Kwa kipande hiki sauti hamna, lakini itarudi na tutaendelea kuwa pamoja. Tunaangalia pale tulipoishia katika hatua ya nne, wakati hatua ya tano ndio hii hapa tunajiandaa kwa ajili ya kuitazama. Inaitwa The Poor Heiress, ikiwa na tafsiri ya urithi wa maskini. Endelea kuniita Shiganga, niite Professional the Kiss Guy wa ukweli kabisa. Wengi wananiita msukuma wa kwanza aliingia mjini. Na sasa Diana na Charles wanatoka kule walikokuwa kishi katika ile beach, wanarudi nyumbani katika ule mjengo wa kifahari wa Mr. George Wang, mfanya biashara maarufu sana ambaye ni baba yake na kijana Charles. Hakutaka kusema chochote kile mbele ya baba, aliondoka, hata salamu hakumpa. Wanaamua kurudi nyumbani kuishi kwa baba. Muda mwingi bibi anakuwa ni mwenye mawazo sana, na hii ni kwa sababu ya kuondokewa na binti yake kipenzi Elizabeth. Anaitwa Ima, yuko na Catalina. Basi muda mwingi Charles anakuwa anafanya mawasiliano na mkewe, kumjulia hali, kumpa faraja, lakini ndio hivyo, ili mradi tu amuondoshe katika yale mawazo ambayo yanamsumbua. Lakini huwezi amini Diana alivyo, ndo hivyo. Charles anajitahidi sana kumweka ukaribu mkewe. William naye anakuwa anamjulia hali ndugu yake, kumuuliza kwa sababu kwa jambo hili linaweza likasababisha Charles asifanye kazi vizuri. Hebu tuone sasa. William anakuwa anakuja kumwangalia ndugu yake kama anafanya kazi vizuri. Diana usiku yuko nje ya nyumba.
Diana?
Diana?
Diana, have you seen Margaret?
Umemwona Margaret hapa?
No.
Hapana. Sijamuona.
Oh.
Margaret, kumbuka, ni mke wa nani?
Noticed Since you arrived.
Ni mke wa William.
He's been hard to find.
Imekuwa ngumu sana kumpata mtoto. Maana kuna sauti ya mtoto inasikia kwa mbali.
Hey, that's my daughter.
Nasikia sauti ya binti yangu. Nini?
Can you hear that?
Wewe usikie sauti ya binti yangu?
My daughter. It's She's crying.
Binti yangu. Elizabeth analia. Unasema nini?
Again.
Sikia tena.
She's crying. Can't you hear her?
Analia, ina maana usikii chochote? Mimi sikii chochote Diana. Ndani Akamwona mtu amebeba mtoto.
Elizabeth?
Elizabeth.
Margaret.
Margaret alimwona
Margaret!
akitoka katika chumba. Margaret,
Where is Elizabeth?
yuko wapi Elizabeth mwanangu?
I saw you carrying my daughter. I could
Nimemwona ukiwa umembeba na akiwa analia.
You hiding my child.
Umemficha wapi mwanangu?
You're accusing me?
Samani, hebu niache, nimemficha mwanao? Swali gani hilo?
Margaret, my daughter.
Margaret, nimemsikia binti yangu akiwa analia.
What earth are you saying?
Unasema nini wewe?
Tell me where she is.
Niambie yuko wapi huyo?
I heard her cry. You're hiding my...
Nimemsikia akiwa analia.
Diana, can you please stop this?
Diana, hebu acha kuongea ujinga kama huo.
Crazy?
Wewe umesha kwa mdazimu.
What's happening here?
Nini kinachoendelea hapa?
This woman is hiding my child.
Huyo mwanamke kamficha mwanangu.
Did not saw her carrying my child.
Nimemwona akiwa amembeba na akiwa analia Elizabeth.
Shut up!
Kimya!
Just leave. You're not welcome.
Ondoka hapa.
Your daughter is dead.
My daughter is not...
Binti yako ashakufa kwanza. Binti yangu hajafa.
I heard her cry and Margaret...
Yuko hai. Nimesikia akiwa analia na Margaret akiwa amembeba. Anajua nikomficha binti yangu.
Diana.
Diana, niache.
Let go.
Diana.
Diana, Elizabeth aliingia paka kule ndani.
Elizabeth. Elizabeth!
Elizabeth,
In here, Elizabeth, isn't he?
Let oh, go!
niache nimtafute Elizabeth, amefichwa wapi? He, pale pana mshumaa.
Oh!
Oho, sumedondoka. Ukawasha mapazia. Charles usiku huu akiwa hana hili wala lile. Jamani, msaada! Msaada! Kuna sauti inasikika.
What happened here? Why is there a fire?
Step aside. Stay.
Ehe, jamani moto.
What's wrong?
Nini tena?
There's fire.
Moto. Wakiingia ndani mwa chumba kwa ajili ya kuzima moto.
Hurry!
Haraka.
Do something!
Charles, get the fire extinguisher.
Leta fire extinguisher fast hapa. Baba anazima zima. Na Charles naye anazima zima ule moto.
I'm very sorry, but I really heard daughter Elizabeth crying
Samahani sana. Ni kwa sababu ya kusikia sauti ya mwanangu akiwa analia.
inside the room.
Ndio maana nikaingia ndani kwa ajili ya kumtafuta.
I was hiding her.
Najua alikuwa amefichwa.
Kind of a woman are you?
Wewe mwanamke umeanza kuchanganyikiwa.
But it's I know what I saw.
Baba. Hakika nachokwambia ni kweli baba.
It's crying in her arm. That's why I went
Niliona akiwa ameshikwa na mwanamke ambaye ni Margaret.
to her. I believe
Pamoja kwamba nimemuuliza amekataa, lakini amini.
Your daughter.
Binti yako ashakufa.
And now you even want to kill us too? What's wrong with you?
Unaona mzozo gani mwanamke kwanza?
Charles, your wife is going insane.
Will you shut up, Will?
Mke wa Charles naona anaenda kuwa kichaa.
Calling out all day for Elizabeth. She said she saw her.
Unahakika kwamba Elizabeth mzima? Ndio.
Margaret was holding her.
Margaret amemficha mwanangu.
Now she's hiding my daughter. I know our daughter is alive, Charles.
Charles, amini ya kwamba binti yangu ni mzima.
She was crying.
Alikuwa akilia.
She didn't drown at sea. She's alive, Charles. Our daughter is...
Yuko hai binti yetu Charles.
Why don't you? Why believe me?
Naomba amini.
What I'm saying is true.
Amini kile ambacho ninachokizungumza mimi.
Jane! Call the doctor.
Uona kuwa mwenda wazimu.
This woman.
Inabidi apigiwe daktari simu aje hapa kwa ajili ya kutibia.
Not crazy.
Mimi sio mwenda wazimu.
Her.
Najielewa, najitambua mimi sio mgonjwa.
House. Our daughter is
Tafadhali binti yangu yu hai jamani. Kuna dada moja anaitwa Dola. Mama moja anaitwa Dola, nadhani mtamkumbuka. Alikuwa mtumishi wa Diana.
It's you came. The neighbors...
Yule mtoto huyu hapa.
The police have already dropped by.
Diana,
Do this anymore. Fine, give her to me.
basi naomba unipatie.
I don't want to get involved. It's
Dora anakabidhiwa yule mtoto wa Diana ambaye ni Elizabeth. Tazama mchezo uliochezwa.
out of hand.
Sasa inabidi niondoke kabisa niende katika mkoa mwingine.
Here.
Natakiwa nimtoe kabisa mtoto katika huu mji. Anamtoa mtoto katika mji huu kumpeleka katika mji mwingine. Na haitakiwi polisi wamuone. Na huyu ashaacha kazi ghafla tu, yani haijulikani yuko wapi. Kumbe mchongo mzima anaufahamu. Dora alikuwa mtumishi wa Diana. Kuna maskari kaona pale kajificha. Lakini pembeni akaona kuna box. Kalivuta ile box. Diana muda huu yani hana usingizi. Anapokuwa anashika nguo ya binti yake Elizabeth anazidi kuumia sana.
I believe in my heart that my daughter
Moyo wangu unaamini ya kwamba binti yangu yuko mzima.
her back to me. I'm begging.
Naomba urudishie mwanangu wewe uliyemchukua.
Oh, she's alive.
Najua mwanangu yu mzima.
Heart, I know that my daughter Elizabeth is alive.
Yule anamweka yule mtoto katika box.
Lile boksi analiweka kwenye gari la taka lilikuwa limepaki pale kwa ajili ya kupeleka taka kesho asubuhi. Dora akaona ile maskari wameondoka na ile box la mtoto kaliweka katika lile gari nilokusanya taka.
No one saw me, madam.
You already...
Hakuna aliniona madam.
Anyway, so why don't you remember this?
Sasa sikiliza kwa makini.
I don't want to see your face ever.
Yaani sitaki nikuone sura yako tena. Yaani ende mbali, asirudi tena huku. He, alikuwa anawasiliana nani? Kakumbuka jinsi ilivyokuwa.
Sent this for you.
Hii ni kwa ajili yako.
To make you strong.
Itakufanya kuwa na nguvu. Wakatazamana. Basi akanywa kwa kuambiwa kwamba ile itamwezesha kuwa na nguvu. Lakini baadaye alidondoka chini na akapoteza fahamu. Dora alianza kumuita Madam Diana.
Madam Diana. Madam.
Madam. Madam hamki. Kamchukulie mtoto. Huu ni mchezo ambao ulikuwa umepangwa lazima uchezeke. Anachukuliwa mtoto sasa na Dora.
Watch.
Hakuna mtu alikuwa akiona.
Whatever happens, don't let anyone know that the child is here.
Yule mtoto alimchukua na kumpeleka sehemu anakojua mwenyewe kwa ajili ya kumficha, alafu ile dawa alibadilisha. Akaweka dawa yenyewe, alafu ile ambayo imemsababisha Diana kupoteza fahamu
Anna?
Yes, I was Give her that, but if you want.
amechukua. Sasa wakati upelelezi unafanyika aliulizwa.
So you can be sure.
Akasema kwa alitumia dawa, lakini kama mna mashaka nayo mnaweza mkaenda kuipima katika maabara.
Here what?
That's my daughter, Elizabeth, crying.
Huyu anakumbuka jinsi alivyomfuata Margaret akimuuliza mwanangu kwa wapi?
Where is
Kumbe yule Dora alikuwepo hapa na kiredio chenye tepu iliyokuwa imerekodiwa mtoto akiwa analia.
Don't you mentioning this to anyone Twice about having
Kwa muda wote akiwa analia tu. Akamwambia kwamba hiki kiasi cha pesa naomba ukichukue uondoke nacho kabisa hapa. Na ukaonekana katika mji huu sintoacha kukuua, nitakuua. Yaani hatomwacha mzima. Hatomwacha mzima, atamuua. Ni katika dampo.
I have something to tell you. Sit down.
Hebu kaa chini nikwambie kitu mume wangu. Asubuhi na mapema kumekucha.
I had another dream about Elizabeth.
Nimeota ndoto juu ya mtoto wetu Elizabeth.
She was all grown up.
Ya kuwa amekuwa mrembo akiwa na sisi. Katika dampo lile gari limekuja kumwaga taka. Basi walala hoi wanakuja kuangalia kuna mapya gani katika hilo gari. Waliingia ndani ya gari, kuna box na kuna taka zingine kibao tu. Kuna mama mmoja naye anakuja mkumkuku naye kuangalia kuna mapya gani ndani mwa box.
Again, Tomas.
Ndani mwa lile gari lililoleta taka. Kuna mtoto ndani ya box. Sijajua katika hatua inayofuata ya sita itakuwaje ikiwa ni baada ya hatua ya tano kumaliza kuitazama.
You are going to pay for this.
The Poor Heiress ndio jina lake.
Isn't over.
Na sauti safi kabisa ya Shiganga, sauti ya msukuma wa kwanza kuingia mjini kwa sambamba nawe. Tuangalie katika hatua inayofuata hatua ya sita, wakati ya tano ndio hapa tunaimaliza.
I'm sorry, Diana.